Ni kaka yangu, ni mshauri pia, anasupport sana kwenye kazi zetu. Ni ana asilimia kubwa sana kwenye kazi zangu ambazo ninazozifanya na kwenye support yake pia. Na ndio maana leo alivyoniita kwenye sehemu, kwenye jambo lake, lazima nimefika.
Okay. Why mwaka huu umetoa ngoma moja Keto?
Kwa nini?
Why mwaka huu umetoa ngoma moja pekee?
Mwaka huu sijatoa nyimbo. Mwaka huu hapa sijatoa nyimbo.
Ukutoa.
Sijatoa.
Mwaka 2023 kumradhi. Mwaka 2023 wewe umetoa wimbo mmoja tu.
Ah, sawa sawa. Kutokana na management pia ilikuwa na vitu vingi vinafanya na mimi pia nilikuwa na vitu vingi. Kwa hiyo maana kwa mwaka huu hapa sasa kuna vitu vingi sana nawaambia mashabiki zangu vinakuja na mimi ndio wafurahishe mpaka waseme basi. Yaani hata wasanii wengine naweza nikawataarifu kwa wajiandae.
Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa collab au ndio tunakuja single single kama tulivyo?
Yaani ni collab ya nje ndani. Ni vitu vingi sio niseme vitu vyote hapa. Collab ya ndani na ya nje. Mimi mwenyewe pia nikiwemo ni man to man, yani genge genge nipo.
Okay.
Yes.
Hapa kati kuna interview ambayo alifanyiwa msanii wa Wasafi, msanii mpya wa Wasafi The Voice. Alifanyiwa interview akaulizwa kwa bahati nzuri au mbaya, simu ya King Kiba ikaita kwamba anataka kufanya kazi na wewe. Unaweza ukarespond vipi? Akajibu kwamba asiyemheshimu bosi wangu mimi siwezi kufanya naye kazi. Akiwa anamaanisha kwamba kwa sababu kati ya Ali Kiba na Diamond kuna sintofahamu, hayupo tayari kufanya kazi na Ali Kiba. Sasa kwa upande wa K2GA, natamani kujua ghafla tu simu ya Chibu inaita kwamba K2GA na kuhitaji kwenye kolabo yangu, unaweza kureact vipi mchizi wa UK?
Kwenye collab nitafanya naye collab kwa sababu ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anafanya vizuri hapa kwetu na ana kila sifa ya kujivunia kuwa na yeye pia. Kwa hiyo ni simu yake itapopigwa kwangu mimi, maana kuna kitu atakuwa kakiona kwangu, collab inafanyika bila wasiwasi.
Okay.
Yes.
Na urahisi why mdogo wako alijibu vile kwenye interview?
Hauwezi kujua kula uje kwenye moyo wa mtu ndo kama ni kichaka eh? Huwezi kujua kwenye moyo wako kuna kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kumsemea hilo swala.
Okay.
Yes.
Katika nyimbo ambazo zilitoka 2023 kutoka kwenye record label ambayo wewe umesign, ngoma gani ilikugusa sana?
Za wapi sasa?
Ambazo zilitoka Kings Music, yani ambazo zilitolewa na wasanii wa Kings 2023 mwaka tuliomaliza.
Yeah.
Ngoma ambayo ni favorite kwa upande wa K2GA ni ngoma gani?
Hiyo ya Abdu Kiba na Yami.
Ya Abdul Kiba. Okay.
Yes.
By the way, kwanza K2GA, happy new year.
Bwana wewe pia bro.
Tumeuona mwaka.
Ndio.
Tayari. Bana, sawa, 2023 tumemaliza, tunashukuru Mungu kwa hilo. Tuko 2024 sasa hivi. Tukija kwenye kuzungumzia mziki, kuna mengi sana tunapenda kuyaona kwa wasanii kadri mwaka unavyoenda, kadri hatua zenyewe ambavyo zinaweza kupigwa.
Yeah.
Mwaka 2023 tumeshuhudia Kings Music ikiwa imetengeneza aina ya ukaribu na Konde Gang, Konde Music, Ali Kiba na Harmonize tangu waonane Zanzibar, imekuwa familia sometimes kupostiana zile happy birthday zile kuishiana nini, Ali Kiba kumjibu wa Harmonize maturity. Inawezekana ile familia kwa sababu mababa wamekuwa hivi, watoto wanakwenda nazo hizo hizo.
My brother K2GA. Mtu wangu jamani, niache, siwezi kusimama pembeni. Thanks for coming. My brother from another mother.
Yeah.
Natakiwa nimpe tour K2GA. Ndugu yako, I did it.
Bwana kwanza hongera sana kaka, hongera sana.
Nimefanya hivi kama ishara ya upendo.
Kwa vijana wote unatuhamasisha tupambane kwa juhudi.
Kabisa. Moja kati ya watu ambao nawaambiaga hata nikiwa kwenye redio nasemaga unaweza ukaimba, lakini wewe unaimba sio kwa ushindani, unaimba kwa sababu ni passion yako kwa kuimba. Unapenda kuimba, unapenda kughani. Kwa hiyo kama unapenda kughani, kwangu mimi ni faraja. Haufanyi mziki kama kukomoa mtu, unaimba kwenye moyo wako. I'm so happy kukuona hapa ndugu yangu.
Shukrani sana bro.
Jamani, nipeni muda just nitembee hata na K2GA nimpeleke kwenye kasri yangu.
Dakika mbili tu
Haya, malizeni, malizeni, nakusubiria hapa. Nakusubiria hapa.
bwana, dakika mbili bana. Sawa, kwa hiyo inawezekana sasa hivi hata kwa kina K2GA, kina Vanilla, ikawa sasa hivi ni rahisi kwao kuwa na kina Ibra, mambo yakanena mazuri.
Bwana. Yeah.
Labda nimpokee dozen.
Inawezekana kama unavyosema. Uje nikwambie kitu ambacho kipo kwenye upande wa wasanii, kwa upande wangu nijizungumzie. Mimi sina kinyongo na msanii yote.
Unifahamu, hata nikikutana naye msanii yoyote yule. Hai hai, mambo vipi, poa poa, yameisha hivyo. Sio, umeelewa? Kwa hizo vitu vingine ambavyo unahisi watu wengine wanaviweka, lakini kwa upande wangu mimi nauzungumzia. Iko sawa nikutana na Ibra leo, sijawahi kukutana naye lakini kama nikutana naye,
Mambo yanaenda vizuri.
jina langu naitwa Karim.
No.
Yes, kwa huu Karim nao pia sio siko hivyo. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Hizi familia tukisema tuondoe familia, inawezekana sasa hivi K2GA tungekuwa tunamwona na collaboration na wasanii wangapi?
Hizo familia pia ndio zimenifanya pia unione mimi hapa K2GA. Hizo hizo familia ndio zimenifanya unione K2GA. Kwa hiyo maana hizo familia pia zina mchango mkubwa mimi kuonekana. Zikiwepo, zisipokuwepo, inshallah kinachotokea mbele tutakijua.
Sawa sawa.
Yeah.
Imekuwa kama gap hivi la K2GA kusema Vanilla hii 2023 hebu kiwashe sana, nenda nyosha, fanya mambo hayo mazuri, ila 2024 tutagawana step, au sipo sahihi?
Niseme huko sahihi na ni juhudi pia za Vanilla, anahitaji pongezi sana bro. Amepambana, amejipambania sana kwa hapo alipo. Hongera sana na asiache huo mwendo, akazania hivyo hivyo. Labda mwaka huu ongeze zaidi.
Sasa ushakutuliza kichwa siku moja kwenye maandishi yako ukasema hapa kikaa kili au akikaa chini tunanyosha sana, lakini organization bana, tafute wengine.
Yes. Mimi nawakubali wanangu, nawakubali sana. Kila siku nasema hichi kitu. Nawakubali sana kwenye uandishi, kwenye uimbaji. Bless, ipo siku moja inaweza ikatokea, lakini siwezi kujua ni lini.
Tumsafishe King Kiba pia kuna video imepostiwa na trend trend sana, mashabiki Alikiba anazeeka, Alikiba anazeeka, Alikiba. Kuna comment moja nilipenda inasema kwamba sasa nyinyi mnataka sizeeke, ni binadamu, umri unaenda, zama na zama, nyinyi ndo mnakaa na Alikiba. Alikiba anazeeka kwenye lipi kama ambavyo mashabiki wanasema? Aina ya mabadiliko ya mziki wake, umri, muonekano au kipi?
Kwa muonekano mimi naona ashajipata. Umri unawezekana kweli umri unaenda. Kwa sauti hajabadilika sana, ilimradi kwa sauti iliyokuwepo sasa hivi ni ya utu uzima, tofauti na ile ya kipindi kile Cinderella. Kwa hiyo mimi namuona yuko sawa tu.
Okay.
Yeah.
K2GA, kuna kitu ambacho kina trend sana juzi kwenye Instagram kumuhusu babako. Maana unaitwa wewe unaitwaga kijana wa Ali Kiba. Kuna picha ambayo ina trend ya Ali Kiba akiwa na mwanadada mmoja ambaye kwa maelezo ya wadau mitandaoni wanasema kwamba King alipiga akiwa kwenye mbuga akifanya utalii kwenye mbuga za wanyama. Hivi kuna chochote ambacho unaweza kutudokeza kuhusiana na ile picha? Kweli inavyohusishwa na mahusiano, ni kweli kwamba Ali Kiba yupo kwenye mahusiano na mwanadada ule?
Mimi sijaiona hiyo picha, lakini kwa picha za Ali Kiba nimeziona picha nyingi akiwa na wadada. Inawezekana kwa mashabiki zake na kwenye hiyo mbuga huko alienda kufanya show huko. Wao sijui kama hivyo mnavyosema.
Asante.
Yes, lakini nimeona picha nyingi sana Ali Kiba akiwa na wadada tofauti tofauti. Kwa hiyo mkizungumzia hivyo sasa mnakuja sielewi, labda ile swali mngemuuliza muhusika.
Wanatupa utabiri wa mwaka 2023 unavyoona, ili Januari ya mwakani tukikutana K2GA tuseme umepatia kuna kitu umekosea.
Kwa mwakani, kwa mwaka huu mimi siwezi kujitabiria sababu hata kesho yangu sijui, yote mpangaji ni Mungu. Kwa hiyo ninayoyapanga mimi ni mengi, ila Mungu pia ana yake. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu linalotokea liwe heri.
Asante sana.
Shukrani sana.
Sisi tukushukuru K2GA na tukuombee 2024 njema.
Bwana, mimi pia niwashukuru sana.